Ilianza mwaka 1911 ndio ilisherehekewa mara ya kwanza. Aliyependekeza hii siku alikuwa anaita Clara Zetkin. Clara Zetkin. Kwa hiyo ukienda kwenye Google ni vizuri ukawa ukajielimisha. Sio lazima uwe profesa sijui dokta, hapana. Siku hizi kila mtu anaweza kawa profesa na dokta hapa hapa kwenye simu janja. Kwa hiyo ukisoma hii kitu muhimu alichokuwa anasisitiza Clara Zetkin ni kwamba wanawake wasiridhike kuwaridhisha waume zao nyumbani kwa kuwapikia na kuwatandikia vitanda. Ina ubaya hiyo jamani? Watandikie ni labda ndio njia mnaonyesha mnawapenda. Lakini na nyie mtafute kipato. Hiyo ndio mawazo yalikuwa nayo Clara Zetkin. Kwa hiyo wakina mama mnapotengeneza vikoba, wakina mama mnapotengeneza vyama, na wakina mama mnaonyesha mfano wa demokrasia kwamba inaleta maendeleo. Kwa sababu hiyo kwenye vyama mnakaa mnahakikisha kwamba hakuna anayefanya mambo ya ujanja ujanja. Kwani nyie kwenye vyama vyenu na vikoba huwa mnamngojea mama aje akaondoe wizi kweli, au mnamngojea makonda? Si mnakaa kwenye vikao mnamaliza, si ndio? Kwa hiyo mimi ujumbe wangu ni huo, ongeza juhudi zenu katika hivi vitu ambavyo mnatengeneza kipato kinachowapatia uhuru katika mahusiano yenu na akina yahe wanaume. Nawashukuru sana.
Asante sana. Sasa nimalizie Mheshimiwa Mwenyekiti kwa heshima kubwa kabisa kwa kuisimamisha kamati tendaji ya BAWACHA Taifa. Viongozi wetu wa mikoa naomba msimame. Hawa ndio waliowezesha shughuli hii kufana, Mheshimiwa Mwenyekiti, waliowezesha wanawake hawa kufika hapa. Hongereni sana. Kina mama, naomba tuishangilie kamati tendaji yetu. Lakini pia naomba tuendelee kusimama kamati tendaji ya BAWACHA Taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Baraza la Wanawake wa CHADEMA Taifa, kamati tendaji ya BAWACHA Taifa imepokea azimio la Mtwara. Uongo kweli kina mama? Kweli. Na wako tayari kwenda kutekeleza maelekezo na maagizo ya chama chetu. Asanteni sana na Mungu awabariki, naombeni mkae.
Asante sana, pigieni makofi katibu mkuu. Pigieni makofi. Wamama wamechoka. Wanawake, sauti haitoshi jamani. Wanawake.